Njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami, yunami, yunami, haleluya, uka nami. Nina furaha usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami. Nina furaha usiku mchana katika safari, naona daima mkono wa Bwana, na siri ya ukombozi iliyo ndani yake, kwamba mfariji yuko nami. Uko naye, yunami, yunami, haleluya, uka nami. Nina furaha usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami. Wakati mmoja moyo wangu ulijaa dhambi, wakati mmoja sikuwa na amani ndani yangu, hadi nilivyosikia jinsi Yesu alivyokufa mtini. Kisha nikaanguka miguuni pake, kukawa na amani tamu. Sasa mfariji yuko nami, yunami, yunami, haleluya, uka nami. Nina furaha usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami. Popote yupo nami, shida nimemwekea, ninara ni huru kama ndege. Roho unitawala, Yesu uniridhisha, sasa mfariji yuko nami. Oh, yunami, yunami, haleluya, uka nami. Nina furaha usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami. Mambo ya duniani sina haja navyo, vilipa siku nyingi nikavisahau ghafla. Usiku wangu kutoka mchana, mizigo kutuliwa, sasa mfariji yuko nami. Mwimbieni yunami, yunami, haleluya, uka nami. Nina furaha usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami. Pigeni makofi.
One more time.
Mara moja zaidi.
I hope you're ready for a good time tonight.
Natumai mko tayari kwa ajili ya wakati mzuri usiku wa leo,
Because
kwa sababu yunami, yunami, haleluya, uka nami. Nina furaha usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami. Mwinulieni mkono wako, yunami, yunami, haleluya, uka nami. Nina furaha usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami. Hebu tupige makofi kwa mara nyingine. Oh, yunami, yunami, haleluya, uka nami. Nina furaha usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami. Jina la Bwana lihimidiwe.
Are you glad
Je, unayo furaha kwamba yeye yu nawe, naye yu pamoja nawe, hata ndani yako, hata mwisho wa dahari? Amina. Ni nani aliyefuraha kuwa bibi harusi wa Yesu Kristo? Amina. Hebu tumpigie makofi mengine mengi.
We really do love
Tunampenda yeye kweli, sivyo? Lo!
Praise the Lord.
Bwana sifiwe. Nadhani paa lilipanda juu inchi kadhaa. Bwana sifiwe, mwaweza kuketi.
What a message
Ni ujumbe ulioje tuliokuwa nao Jumapili.
What a
Amina. Ni ufunuo jinsi gani kwa bibi harusi wa Yesu Kristo, ujumbe ulio hai. Je, huu ni ujumbe ulio hai? Neno lililo hai kwa bibi harusi aliye hai, ujumbe ulio hai, nasi ni sehemu yake. Haiwezi kuzidi hapo. Amina. Asante Bwana kwa hilo. Kama vile ndugu Branham asemavyo, alituambia tuvae mawazo yetu ya kiroho. Anasema kwa sababu tunapaswa kuyashika matumizi ya kiroho.
I caught it.
Mimi niliyashika.
Who caught it?
Ni nani aliyeyashika? Amina. Ninayo furaha. Jina la Bwana lihimidiwe. Ningependa kuwakaribisha wageni wetu wote. Najua tunao wachache sana usiku wa leo. Je, tunao wageni wangapi hapa? Inua mkono wako.
Oh, well, God
Oh, Mungu awabariki na ninyi nyote, karibuni. Ni vyema kuwa nanyi nyote hapa katika wikendi ya Pasaka. Ni wangapi walio tayari kwa ajili ya wikendi nzuri ya Pasaka? Lo, Bwana sifiwe. Naamini nimeipata barua yangu ambayo ninawapa inayohusu Pasaka hii, kuhusu kile tutakachofanya. Ninaomba sana kwamba mtaifurahia. Utakuwa ni wakati mzuri sana na wa ajabu pamoja na Bwana.
Time with the Lord.
Unajua, wakati tulipowatangazia ninyi watu wote, kuanzia wageni na ninyi mnaotoka nje ya mji, sio kwamba hatukuwataka muwepo hapa, si hivyo, tuliwataka hapa, lakini tulijua kama tungewatangazia kwamba tutakuwa na weekend ya Pasaka, ni kwamba hakuna mahali pa kumketisha kila mtu. Na kisha pamoja na mimi sikuhisi tu moyoni mwangu kuwa nayo. Kwa hivyo ni kuomba tu, ni kama Bwana, unataka kitu gani? Haijalishi. Na hivyo ndivyo sote tunavyojisikia, ndivyo bibi harusi anavyojisikia. Bwana, haijalishi kile sisi tunachotaka, ni kile wewe unachotaka. Wakati mwingine tuna ujuzi wetu, mawazo yetu na fikra zetu, na mara nyingi yangu huwa inaelekea upande mwingine. Ni sisi kujiweka kimya tu na Bwana, niambie kile unachotaka kufanya. Na kwa kweli nilikuwa na mambo fulani moyoni ambayo nilitaka kuyafanya, lakini ilikuwa hadi Ijumaa hii, nami nilikuwa nimemaliza kuomba na kumuuliza Bwana kuhusu kile tutakachosikiliza na kufanya ziara ya Agapao, na tuna kambi inayokuja, na kwa namna yoyote mada yetu ingeambatana na hilo na kanda ya hilo, na kisha pia kwa kuja kwa ajili ya weekend ya Pasaka. Naye Bwana alianza tu kuliweka hili moyoni mwangu ili kusikiliza jumbe hizi na kuweka wakfu weekend hii nzima kwake. Ni kama na kila kitu tunachofanya, kila tunachoweka ndani yake ndicho utakachopata kutoka kwake. Amina.
And I know
Nami najua mimi mwenyewe ni hilo. Inapendeza kuwa tuna wageni na sisi sote tuko mjini, na ninyi mlioko hewani kwenye simu mnaosikiliza, ikiwa unakuja hapa wakati umekuwa hapa wakati wa weekend ya Pasaka, inapendeza tunapata kuwa na wakati wa ushirika sisi kwa sisi na kuzungumza moja kwa mwingine, lakini tunatumia muda mwingi kufanya hivyo, lakini ni kuhusu jambo tofauti, ni kuhusu kusulubishwa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu, kwa sababu ikiwa siku hiyo haikutukia miaka elfu chache iliyopita, hakuna hata mmoja wetu angekuwa hapa. Kwa hiyo tunataka sana tujiweke wakfu kwa heshima ya ufufuo huo, kukaa katika neno, ili kukaa katika maombi na kuungana na bibi harusi wa Kristo ulimwenguni kote. Ni kipi kilicho muhimu kwetu kuliko hilo? Hakuna. Hakuna chochote kilicho muhimu zaidi kuliko hilo. Nawe huwezi kumpa zaidi Bwana Yesu. Huwezi tu kulifanya hilo. Kadri unavyompa yeye, ndivyo kadri anavyokurudishia wewe. Kwa hivyo ninatazamia sana kuomba pamoja nanyi, muwe mnawaombea wale walio ulimwenguni kote, tunapoungana sisi kwa sisi pamoja na kuungana pamoja na bibi harusi wa Yesu Kristo. Siku moja haitakuwa swala la umbali kwetu.
Sote tutakuwa pamoja. Ndio kwanza tumemsikia ndugu Branham akizungumzia jambo hilo tena na tena na tena, wakati bibi harusi huyu anapoungana pamoja na kuja pamoja, na hilo ndilo tunalojifunza kulihusu papa hapa, ni kujitayarisha, kujiweka tayari kwa ajili ya wakati huo ambapo bibi harusi huyo yuko pamoja. Lakini naamini kweli hii itakuwa wikendi kuu sana. Najua itakuwa kwa ajili yangu, itakuwa kwa ajili yako. Amina. Bwana asifiwe. Naisubiri kwa hamu sana. Wakati tukiweko hapa, ni nani mjumbe wetu wa kwanza? Paulo. Na wa pili wetu Ireneo, na watatu Martin, na kisha wa mwisho tuliyesikia habari zake alikuwa Martin juu ya Pegasus. Samahani, sasa siwezi hata kulitamka. Pergamo, wakati wa kanisa la Pergamo. Naye alisema nini kuhusu huo? Ilikuwa ni fundisho la uongo. Anasema kile ambacho tunapata kuona kikitokea katika wakati huo wa kanisa. Alizungumza juu yake, anasema ilikuwa ni matendo. Anasema sasa ilikuwa nini? Fundisho. Anasema hili hapa laja linakuja likitambaa. Anasema ilikuwa uongo wa shetani, tendo lake alikuwa akija naye. Anasema kwamba ilikuwa kwa ajili ya msingi wa upapa. Papo hapo ndipo lilipoanzia, na kweli hata alichimba ndani ya vitabu hivyo vya wakati wa kanisa. Mmekuwa mkisoma kitabu cha Nyakati za Kanisa. Lo, hilo si ni jambo zuri? Asante Bwana. Tulikuwa tunazungumza tu juu ya hilo kwenye chumba cha nyuma kabla hatujatoka. Ni ajabu jinsi gani kwamba nabii huyu alikitengeneza kile kitabu cha wakati wa kanisa, naye alikivunjavunja ili kukieleza kweli kweli, hata kile ambacho hakukisema kwenye kanda, nawe uweze hata kukiweka chini. Yeye anakileta tu katika mwonekano dhahiri kwa ajili yetu kuona wapi tulipo katika siku tunayoishi. Anasema ya kwamba makanisa hayo yaliyokuwako, anasema wapi yalipoungana kanisa na serikali, wakaungana na hao Wakatoliki wakaingia. Anasema ile Babeli ya siri sasa inakuwa halisi kwetu, nasi tunaweza kuona ilikuwa wapi. Lakini kulikuwa na wawili kati yao. Anasema kulikuwa na makanisa mawili ambayo yalitokea. Sahihi? Hebu tusikilize hapa kwa sekunde moja. Anasema, kwa hiyo mnamo wakati huu watatu wa kanisa tuna makanisa mawili yaliyokuwa na jina lile lile, lakini kukiweko na tofauti ya chuki kati yao. Moja limeiacha ile kweli, likajiunga na sanamu na halina uhai ndani yake. Limejichanganya mbegu na dalili za mauti, si uhai, zinaliandama. Lina nguvu kwa kuwa na wafuasi wengi, linapendwa na ulimwengu. Je, hilo ndilo tunaloliona sasa? Bila shaka alisema hilo hapo. Hiyo hapo ile mbegu, hapo ndipo ilipoanzia, papo hapo. Na anasema lilipendwa na ulimwengu, wakaingia. Anasema wakaliondoa. Walitaka kumwondoa Yesu Kristo, nao wakaingia. Walitaka maskofu wao, walitaka mapapa wao, walitaka Unikolai. Hilo lilianzia kuingia, lilianza kuingia. Lakini alisema kulikuwa na kanisa lingine. Hebu tuzungumze kuhusu hilo kanisa dogo. Unataka kuzungumza juu ya kanisa hilo kidogo tu? Vivyo hivyo na mimi. Ndugu Branham alisema kulikuwa na jingine. Hilo ni kundi dogo linaloteswa, lakini linafuata neno na ishara zinafuatana nalo. Amina. Hilo linasikika kama ni sisi. Bwana sifiwe. Alisema wagonjwa wanaponywa. Ni wangapi walioponywa? Bwana sifiwe. Alisema na wafu wanafufuliwa. Amina. Nadhani tumekuwa nalo hilo. Anasema liko hai kwa uzima na neno la Mungu. Sisi tuko hai kwa uzima wa Yesu Kristo, neno ndani yetu. Jina la Bwana lisifiwe. Amina. Mambo haya yote hutokeaje? Ni kwa sababu tunamwamini nabii, tunauamini ujumbe huu, tunamwamini yule Mungu aliyemtuma katika wakati wetu wa mwisho. Naye anasema kwamba tunayo imani ya kuamini hilo. Lakini sisi tuna imani aina gani? Hivi ndivyo asemavyo ndugu Branham. Anasema katika Matendo 3:16, wakati Petro alipoulizwa jinsi ule muujiza mkuu ulivyokuwa umetukia kwa yule kiwete kwenye ule mlango mzuri, yeye aliuelezea namna hii, na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu huyu aliyekuwa kiwete, mnayemwona na kumjua. Naam, imani ile iliyo inayotoka kwa yeye Yesu imemtia huyu yule mtu uzima huu mkamilifu mbele yenu nyote. Ndugu Branham anasema, unaona hilo hapo?
Jina la Yesu na imani ya Yesu ilisababisha huo muujiza. Petro hakudai ilikuwa ni imani yake ya kibinadamu zaidi ya kudai ya kwamba ilikuwa ni jina lake mwenyewe. Alisema ya kwamba jina la Yesu likitumiwa katika imani inayotoka kwa Yesu ndiyo iliyotenda kazi hiyo kuu. Sikilizeni hili. Imani hii ndiyo Bwana aliyokuwa akinena habari zake katika Ufunuo 2:13. Ilikuwa ni imani yake, haikuwa imani katika yeye, lakini ilikuwa ni imani yake mwenyewe ambayo alikuwa amewapa waamini. Mungu amekupa wewe imani yake. Lo! Bwana sifiwe. Bwana Yesu amenipa imani yake. Ninafanya kama kufikiri tunatoa kiasi kile ilicho. Inayo imani, ninayo imani, sina budi kujenga imani yangu, sina budi kujenga imani yangu. Ni imani yake. Mimi siwezi kuijenga imani yangu, si jina langu, siwezi kufanya lolote, lakini ninayo imani. Je, unayo imani katika jina lake? Wewe litamke hilo kwa jina lake, nawe unayo imani yake. Kwa hiyo imani yake ulifanya hilo litendeke. Bwana sifiwe. Anaendelea kusema hapa, anasema imani ya kibinadamu haikutosha wakati huo, wala haitoshi sasa. Inahitaji imani yenyewe ya mwana wa Mungu kushuka katika moyo wa mwanadamu ili kwamba aweze kumpokea Bwana wa utukufu katika hekalu lisilofanywa kwa mikono. Bwana sifiwe. Imani hiyo haina budi kushuka ndani yetu, kisha chochote tunachoomba tunaweza kukipata. Alisema ni imani iliyo hai. Hilo ni ajabu jinsi gani! Imani iliyo hai, si kitu kilichokufa na kupita na kilichopitwa na wakati na mapapa na maaskofu waliokufa na mambo hayo yote. Ni imani iliyo hai inayoishi katika bibi harusi wake aliye hai. Anasema, ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu. Paulo hakusema aliishi kwa imani katika mwana wa Mungu. Imani ya mwana wa Mungu ndiyo iliyokuwa imempa uzima na kumdumisha kuishi katika ushindi wa Kikristo. Jina la Bwana lihimidiwe. Nililisoma hilo siku ile tena na tena na tena na tena. Ni kama Bwana, jinsi hilo lilivyo kuu. Sifanyi lolote, wewe hufanyi lolote. Tunajaribu sana, tunadhani tunapaswa kufanya jambo fulani. Ni kuwa tuna imani hiyo rahisi kwake yeye, nasi tunaamini hilo. Ni kama vile ndugu Branham alivyosema, alisema ndugu jina lake ni nani? Ndugu Bosworth alisema watu wengi waliokuja kwenye mistari ya maombi, anasema waliponywa kabla hata hawajaingia kwenye mstari wa maombi. Kama ndugu Branham angekuja kukuombea, imekwisha, imekwisha tendeka. Wewe unayo imani hiyo ya kuliamini, ni rahisi hivyo tu. Unayo ile imani. Bwana, sio imani yangu. Unapoombea jambo fulani au unapomwombea mtu fulani, sio lazima niinue imani yangu, ati sina budi kuimarisha imani yangu. Inakupasa tu kuwa na imani ndani yake, kwa sababu Bwana ni imani yako. Nina imani katika jina lako, na ni imani yako ndiyo inayolitimiza. Jina la Bwana lihimidiwe. Amina. Kwa hivyo ikiwa tunayo imani, nataka kujua sisi ni nani. Anaendelea kutuambia, anasema sasa, kama yeye ni neno lililo hai, basi hili lililoandikwa katika Biblia ni sehemu yake. Basi kama unaweza kupokea hili ndani yake, ambaye ni neno, neno hili linaingia ndani yako kwa imani, inalifanya hai. Kwa sababu nini hii? Lo, shika hilo. Neno linaingia ndani yako kama Roho Mtakatifu yuko humo ndani, ni hai mara linapoingia, na kila ahadi ni kweli. Hakuna kitu. Kwa hiyo kama ukiwaambia mlima huu ng'oka, wala usitie shaka moyoni mwako, kwa sababu nini? Mko tayari kwa ajili ya hili? Kwa sababu wewe ni uungu unaonena. Wewe ni uungu unaonena. Nadhani ni afadhali ukae kwenye hilo peke yake usiku wa leo. Uungu unaonena. Jina la Bwana lihimidiwe. Uungu unaonena, lolote usemalo, anasema hilo linapoangukia ndani yako ni kuamini kwamba tunanena kwa niaba yake. Kwa lolote tunaloomba haina budi kutimia.
Anasema, unaliamini? Biblia ilisema hivyo, na lolote usemalo litatimia kama hutalitia shaka. Kama unaweza kuufanya ulimwengu wote utoke ndani yako, umruhusu Roho Mtakatifu akufanye mwana kamili ama binti wa Mungu, hakuna ulimwengu, hakuna hukumu, hapana shaka. Ni kitu gani basi? Si wewe tena, ni Mungu ndani yako. Ndipo unalichukua neno lake, hiyo ni ahadi, nao unasema, Baba, ni ahadi yako imekwisha. Bwana asifiwe. Lo, sisi ni watu waliojaliwa jinsi gani kuweza kutambua sisi ni nani katika wakati huu wa mwisho. Naye huyu hapa akituletea siri zake, ndipo tunaweza kuliona kanisa hili la uongo likitokea, nasi tunajiona wenyewe katika kanisa hili likitokea. Alikuwa akizungumzia yule bibi harusi wakati huo na bibi harusi wakati huu, yule aliyedumu mkweli na mwaminifu kwa neno wakati akitokea. Kwa hiyo katika wakati huu wa mwisho sisi tumedumu wa kweli na waaminifu kwenye neno hili ambalo nabii huyu alilotuletea. Tunaishi kwa kila neno, kila neno. Nimeshutumiwa kwa ajili ya jambo hili, lakini hii ndiyo yakini yangu. Hii ndiyo yakini yangu. Nami ninayo furaha kwa jambo hilo. Amina. Mwaweza kuketi, kwa sababu huu ndio ufunuo wa Yesu Kristo katika nyakati hizi za mwisho. Sasa nataka kujua ni malaika gani huyu aliyelileta hili. Nadhani alituambia ujumbe huu umeandikiwa kiongozi wa kanisa. Mungu na amsaidie jamaa huyo atakayeondoka kwenye ujumbe huo. Hakuna tumaini kwake, hakuna. Lakini alisema ulitolewa kwa malaika, naye huyo malaika alikuwa mkononi mwake chini ya malaika, mamlaka yake mwenyewe, akimpa nguvu za kumfanikisha kutoka kwake, kutoka kwenye mkono wake wa kulia. Wako kwenye mkono wake wa kulia. Hiyo ni kusema wako kwenye mamlaka makuu wakati wakiwa hapa duniani, kwa maana hao ndio nuru zitokazo kwake, zikitoa nuru kwa wakati huo wa kanisa. Mamlaka makuu. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asanteni. Anasema alafu tunaona kuhusu neno lingine alilotuzungumzia majuzi, liliitwa mana iliyofichwa. Ulilipenda hilo? Oh, jina la Bwana lihimidiwe. Anasema vema, ni nini mana iliyofichwa? Mana ambayo haitolewi kwa kusanyiko lote. Na je, wao wana ufunuo zaidi kuliko ndugu Branham? Sidhani hivyo. Ufunuo unamwagwa juu ya malaika. Hilo linafaa kusomwa tena. Ufunuo unamwagwa juu ya malaika wa kanisa. Ufunuo wa neno. Mnaona, ufunuo wa neno unatolewa kwa malaika wa wakati huo, kwa maana umefichwa kutoka kila mahali na kufunuliwa tena. Hiyo maana iliyofichwa kwa umeandikiwa malaika wa kanisa. Mnalipata? Ni ufunuo mkubwa zaidi kidogo wa kile Kristo alicho, labda wito wa juu zaidi kidogo. Ninaamini huo ni wito wa juu zaidi. Ninapenda kuzungumza juu yetu katika wakati wetu. Alisema sasa tutagundua jambo fulani kuhusu jiwe jeupe. Ninapenda alichosema kuhusu jiwe jeupe. Malaika huyu atakuwa na jiwe jeupe. Malaika huyu atakuwa na jiwe jeupe. Jina jipya, jina jipya lililoandikwa kwenye mwamba huu ambalo hapana alijuaye ila yeye mwenyewe. Kuna ufunuo pale ambao hata haukuwa umefunuliwa. Hakuna hata alijuaye. Anasema yeye anajua kwamba yeye ni nani, bali hawezi kuwaambia wengine. Alijua yeye ni nani. Nimekuwa na watu walioniuliza hilo, ati je, unafikiri baba yako alijua yeye alikuwa nani? Bila shaka kabisa yeye alijua yeye ni nani. Yalikuwa mamlaka makuu. Amina. Naye anasema jiwe jeupe na ndani yake jina jipya, sio jina lake mwenyewe, bali yeye ni mtu mwingine. Hilo ni tamu.
Bali yeye ni mtu mwingine ambalo ni yeye pekee ndiye ajuaye. Yeye analo hilo jiwe, hilo jina, mana maalum ya kulilisha kanisa. Amina, amina. Je, huna furaha kwa ajili ya hilo usiku wa leo? Amina. Unajua sisi ni nani? Sisi ni mmoja wa wale mamilioni waliopaza sauti, tunategemea hilo, tunategemea hilo, ndugu Branham, tunategemea hilo. Ni wewe tu uliye na maneno ya uzima wa milele. Amina. Bwana asifiwe. Je, wewe ni mmoja wa hayo mamilioni ya sauti? Amina. Bwana asifiwe. Oh, Mungu wangu, ujumbe huu una kila kitu kwa ajili yetu. Ni neno juu ya neno juu ya neno tu. Nami najua unaposoma ujumbe huu nasi tunaingia ndani yake, wakati unapotambua kuwa wewe ni nani, ni wapi tunakoenda, ni nini kitakachotokea, ni yapi yamewekwa akiba kwa ajili yetu. Hapa ni mahali pa duniani, pa mbinguni. Lakini yeye anasema ya kwamba tumeketi ndani ya mahali hapo usiku wa leo, na kuwazia Mungu alishuka chini na kuishi pamoja nasi. Alishuka na kufa kwa ajili yetu. Aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Alichubuliwa kwa ajili yetu. Alipigwa mijeledi kwa ajili yetu. Aliteswa kwa ajili yetu, kwa sababu aliwapenda ninyi. Hatustahili chochote ila jinsi wewe ulivyo mkuu. Ni yetu. Nami namshukuru kwa jambo hilo. Kwa hiyo tunataka kwenda kwenye maombi tunapoinamisha vichwa vyetu, nasi tunataka kumshukuru Bwana Yesu na kumtafakari tu yeye na kumshukuru kwa neema yake, rehema zake na upendo wake kwetu, na kwamba tunajua kwamba kwa imani kumwamini yeye kwamba ni yeye, si sisi, ni yeye, wewe Baba. Imani yako uliotupa sisi Bwana, nasi tunajua kwamba unao uwezo zaidi, kwa sababu umeshinda. Kwa kupigwa kwako sisi tumepona, na lolote tunalohitaji ni letu. Uliyatoa maisha yako kwa ajili yetu ili tupate kuwa nayo, nasi tunashukuru sana kwa ajili ya jambo hilo usiku wa leo. Bwana Yesu, tunakupenda tu, tunataka tu kukuabudu usiku wa leo Bwana. Tunataka kufungua mioyo yetu, tunataka kuwa tayari kupata ufunuo zaidi wa neno hilo Bwana, ili kuingia ndani zaidi katika neno hilo Baba. Tunataka kujiepusha sana na haya ambayo hayafanani na wewe. Hiyo ndiyo shauku ya mioyo yetu kweli Bwana, kuondoa hayo yote Bwana. Baba, nia yetu ni kufanana tu na wewe Bwana. Baba, tofauti ndogo ndogo tulizo nazo, uchungu wowote tulio nao, chochote kisichofanana na wewe. Mwajua Biblia ilisema kwa machache mliowatendea. Kwa hivyo Bwana, haijalishi tunafanya nini, tunataka kiwe yeyote yule, tunataka kukufanyia wewe Bwana. Hiyo ndiyo shauku ya mioyo yetu, nasi tunataka kukukaribisha usiku wa leo Bwana Yesu miongoni mwetu. Tunajua ya kwamba uko hapa Bwana, kwa sababu kila mmoja wetu tulikuleta pamoja nasi. Tunakushukuru jinsi gani Bwana ya kwamba haidhuru tuendako, uko pamoja nasi papo hapo, kwa sababu ulituahidi hutawahi kutuacha, hutatuacha kamwe, kwamba uko daima, uko pamoja nasi Bwana. Tunakupenda kwa ajili ya hilo Bwana. Usiku wa leo tunayo maombi mengi ambayo yameletwa. Tumekuwa na maombi ya dharura sana ambayo yameletwa. Ilikuwa ni dada yetu Bill Barnett, walisema kwamba hakujibu, nalo ambulance ilikuwa njiani, hatuna neno, lakini tulienda moja kwa moja kwenye maombi kwa ajili yake. Imani ya Bwana wetu Yesu kumwendea, nasi tunaamini ya kwamba tutaenda mbele ya kiti chake cha enzi na kuamini kwa ajili ya dada yetu. Tutaamini kwa ajili ya maombi haya yote, kila hitaji, kwa maana tunajua kwamba Baba aliyajua yote hapo awali kabla hayajaandikwa kwenye karatasi.
He knows what's among your heart.
Anajua yote, kila moja.
He knows what your need is, what the desire of your heart is.
Anajua yaliyomo moyoni mwako. Anajua haja yako ni nini, hitaji la moyo wako ni lipi.
And as if you got them in your heart, just raise your hand to him and say, Lord, you see my hand, and you know what's underneath of the hand, and you know what I have need of, Lord.
Kwa maana kama unayo hayo moyoni mwako, inua tu mkono wako na kusema, Bwana, unauona mkono wangu, nawe unajua kilichopo chini ya mkono wangu, na unajua ninachohitaji Bwana, mambo ambayo hata mimi siyajui Bwana.
The things that I don't even know, Lord, you know all about them, Lord.
Unajua yote kuyahusu Bwana.
Lord, give them to me.
Bwana, nipe hayo, nami naamini ya kwamba utaenda kunipa hayo Baba.
And I believe that you're going to give them to me, Father. And I want to thank you, Father, what you've done for me.
Nami nataka kukushukuru Baba kwa kila ulichonifanyia, kwa sababu mimi si mtu yeye yule niliyekuwa wiki iliyopita.
Because I'm not the same person I was last week. I ain't the same person I was 2 weeks ago, or what I was a month ago, Lord.
Mimi si mtu yule yule niliyekuwa majuma mawili yaliyopita, ama nilivyokuwa mwezi mmoja uliopita Bwana.
And I'm not going to be the same person after tonight, Lord.
Nami sitakuwa mtu yeye yule baada ya usiku wa leo Bwana.
I'm going to be more like you, Father.
Nitafanana na wewe zaidi Baba.
I want to be more consecrated.
Nataka nijiweke wakfu zaidi, nitafanana na wewe zaidi Baba, kwa sababu neno lako linasema siwezi kutoka katika jengo hili mtu yule yule kama nilivyoingia.
I'm going to be more like you, Father, because your word says I can't go out of this building the same person I come in. So I'm going to be more like you, Father.
Kwa hiyo nitafanana na wewe zaidi Baba.
Praise your name, Lord Jesus.
Jina lako litukuzwe Bwana Yesu.
But Father, meet every need, Lord, and you see underneath of that hand.
Jalia Baba na atimiza kila hitaji Bwana, unapoona chini ya mkono huo.
And let's just sing a little song that will reach out and touch him as he comes by.
Hebu na tuimbe wimbo mdogo, nyosha mkono na kumgusa yeye wakati anapopita, kwa maana tunajua kwamba yuko hapa, naye anaingia na kutoka kwenye marefu haya kama afanyavyo, juu chini, nyuma na mbele.
For we know that he's here. He's coming in and out of the aisles like he does, up and down, back and forth. You can just feel his presence right there with you right now.
Unaweza kuuhisi uwepo wake papo hapo ulipo sasa hivi, unamuhisi yeye, yeye yuko papa hapa.
You feel him. He's right here. Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Lord, I just want to reach out and touch the hem of your garment, Lord.
Bwana, nataka tu kunyoosha mkono na kukugusa, kugusa upindo wa vazi lako Bwana.
That's it. I want the crumbs from the master's table, Lord.
Ni hayo tu, ninataka makombo kutoka mezani pa Bwana.
Just the crumbs is all that I need, Lord Jesus.
Makombo tu ndio ninayohitaji Bwana Yesu.
But I'm your son or your daughter, and you've given me the whole table, Lord.
Lakini mimi ni mwanao ama binti yako, nawe umenipa meza iliyojaa Bwana, nami niko hapa kuidai, kudai kilicho changu Bwana.
And I'm here to claim it. Claim what's mine, Lord. It belongs to me. It's my inheritance.
Ni mali yangu, ni urithi wangu.
You give it to me before the foundation of the world, Lord Jesus.
Ulinipa hilo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu Bwana Yesu.
How grateful I am, Lord Jesus.
Jinsi ninavyoshukuru Bwana Yesu.
I'm so happy to be your son or your daughter.
Nina furaha sana kuwa mwana wako au binti yako.
Come, be with us, Lord Jesus.
Njoo uwe pamoja nasi Bwana Yesu.
Reach out and touch the Lord
Nyosha mkono na umguse Bwana wakati anapopita.
as he goes by. You will find he's not too busy to hear heart's cry.
Utaona yeye hana shughuli nyingi, asisikie kilio cha moyo wako.
He is passing by this moment, your needs to supply.
Anapita wakati huu kukupa mahitaji yako. Nyosha mkono na umguse Bwana wakati anapopita.
Reach out and touch the Lord as he Gracious Heavenly Father, how great thou art, Lord Jesus.
Baba wa mbinguni mwenye neema, jinsi wewe ulivyo mkuu Bwana Yesu, jinsi tunavyokupenda wewe Bwana, jinsi tunavyokuhimidi, jinsi tunavyokuabudu wewe Bwana, jinsi tunavyokushukuru kwa rehema zako na neema yako na upendo wako kwetu Bwana.
How we love you, Lord. How we adore you. How we worship you, Lord. How we thank you for your mercy and your grace and love to us, Lord. We're so undeserving, Lord, but oh, in your great majesty, Lord, that you saw us before the foundation of the world, Lord, and we were in you, Lord Jesus.
Hatustahili Bwana, lo, na ukuu wako Bwana, kwamba wewe ulituona sisi kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu Bwana, nasi tulikuwa ndani yako Bwana Yesu.
We are part of you, Lord Jesus.
Sisi ni sehemu yako Bwana Yesu.
How thankful that we are because of predestination we're here tonight, Lord Jesus.
Tunashukuru jinsi gani kwa sababu ya kuchaguliwa tangu zamani tuko hapa usiku wa leo Bwana Yesu.
Father, we thank you for sending your prophet, Lord, that angel, and you give him that hidden manna, Lord, and that white stone, Lord Jesus, to bring a message to your bride, to call out your bride, to come and reveal all the secrets that were hidden.
Baba, tunakushukuru kwa kumtuma nabii wako Bwana, huyo malaika, na ukampa ile mana iliyofichwa Bwana, na hilo jiwe jeupe Bwana Yesu, kuleta ujumbe kwa bibi harusi wako, kumwita bibi harusi wako atoke aje na kufunua siri zote zilizokuwa zimefichwa.
Morning, Lord Jesus.
Asubuhi Bwana Yesu, jalia mioyo yetu irudi huko Kalvari Bwana, kwa yale uliyotenda Bwana, ili wewe uwe sisi Bwana Yesu, kwamba ulichukua dhambi zangu, mizigo yangu, ugonjwa wangu, kila kitu changu nilichokuwa na aliyepotea, nawe ukavichukua juu yako mwenyewe.
May our hearts go back to Calvary, Lord, to what you did, Lord, that you become us, Lord Jesus, that you took my sins, my burden, my sickness, my everything that I was and lost, and you took it upon yourself. You feel my feelings, Lord.
Unahisi hisia zangu Bwana, majaribu ya yote ninayopitia, kushindwa kote ninakopitia, uliyachukua yote juu yako mwenyewe ili kuniokoa mimi Bwana Yesu.
All the temptations I go through, all the failures I go through, you took them all upon yourself to save me, Lord Jesus. Lord, I love you. How could I not love you, Lord?
Bwana, nakupenda, ningewezaje kutokupenda wewe Bwana?
There's nothing greater than your love, Lord.
Hakuna kikuu zaidi ya upendo wako Bwana, ndilo jambo kuu zaidi.
It's the greatest thing. So how much more I want to serve you, Lord Jesus.
Kwa hiyo ni kiasi gani ninataka kukutumikia wewe Bwana Yesu, ninataka kukuabudu na kukuambia ni jinsi gani nakupenda.
I want to worship you and tell you how much that I love you. I want the world to know, Lord, we all do this, how much that we love you, and we thank you, Lord.
Nataka ulimwengu ujue Bwana, sote tunatenda hivyo, ni kiasi gani tunakupenda na tunakushukuru Bwana.
Help us, Lord Jesus. We need you, Lord. And as we're down here on this earth and we're just fragile human beings, and you know because you were here and you felt it, you know what we're going That, Lord, you made a provided way for your sons and daughters, that all we have to do is believe in you.
Tusaidie Bwana Yesu, tunakuhitaji Bwana. Na kwa vile tuko chini hapa duniani kwamba sisi ni wanadamu dhaifu tu, na wewe unajua kwa sababu wewe ulikuwa hapa Hapa na ulilihisi hilo. Unajua yale tunayopitia, kwamba Bwana umewatengenezea njia wana wako na binti zako Bwana, kwamba tunachopaswa kufanya tu ni kukuamini wewe, imani yako Bwana Yesu, si imani yetu Bwana.
Your faith, Lord Jesus, not our faith, Lord. We're nothing. Our name is nothing.
Sisi si chochote, jina letu si kitu, jina lako ndio kila kitu Bwana, ni kila kitu Bwana, nasi tunakupenda kwa ajili ya hilo Bwana Yesu.
Your name is everything, Lord. It's everything, Lord, and we love you for it, Lord Jesus. And it's your faith that's going to meet each and every one of these requests, Lord Jesus.
Nayo imani yako ndiyo itakayokutana na kila moja ya maombi haya Bwana Yesu. Baba, uwe pamoja nasi na utusaidie Bwana Yesu.
Father, be with us and help us, Lord Jesus. The ones that are sick, our sister Billy and the different ones that, Father, go after them, Lord.
Wale walio wagonjwa na dada yetu Bili na wale mbalimbali ambao Baba waendee Bwana.
Father, if that little slingshot is deadly, Lord, because it's your word, Lord, and it cannot fail, Lord Jesus.
Baba, hilo kombeo dogo ni hatari Bwana, kwa maana ni neno lako Bwana, wala haliwezi kushindwa Bwana Yesu. Kutana na kila ombi, kila mkono ulioinuliwa, kila hitaji lililokuwa nyuma yake Bwana Yesu.
Meet each and every request, every hand that went up, every need that was behind it, Lord Jesus. May you meet it, Lord.
Jalia ukutane nayo Bwana, wajaze na Roho wako Mtakatifu Bwana Yesu.
Fill them with your Holy Spirit, Lord Jesus. Come down like a rushing mighty wind, Lord Jesus, like you did that day on Pentecost, Lord.
Shuka kama upepo wa nguvu ukienda kasi Bwana Yesu, kama ulivyofanya siku ile ya Pentekoste Bwana.
Fill us afresh, Lord Jesus, with your Holy Spirit.
Utujaze upya Bwana Yesu na Roho wako Mtakatifu.
Come and breathe on us your love, Lord Jesus.
Njoo utupulizie pendo lako Bwana Yesu.
That's the desire of our heart, Lord.
Hiyo ndiyo haja ya mioyo yetu Bwana.
We ask you to be with us tonight.
Tunakuomba uwe nasi usiku wa leo.
Feel welcome, Lord Jesus, because that we want to worship you and we want to know more about you, Lord.
Jisikie umekaribishwa Bwana Yesu, kwa sababu tunataka kukuabudu nasi tunataka kukujua wewe zaidi Bwana.
Bless your children. Bless the ones that's come from many miles, Lord, to be here with us, to fellowship and worship you with us.
Wabariki watoto wako, wabariki wale waliotoka maili nyingi Bwana kuwa hapa pamoja nasi, kushirikiana nasi na kukuabudu pamoja nasi.
Be with the ones that's out there on the radio waves, Lord Jesus, all around the world, Lord, your bride, Lord Jesus.
Uwe pamoja na wale walio huko nje kwenye mawimbi ya redio Bwana Yesu, kote ulimwenguni Bwana, bibi harusi wako Bwana Yesu, wanakupenda na wanakuabudu wewe Bwana Yesu.
They love you and they worship you, Lord Jesus. And Father, we know one day that there won't be no distance, that we'll be together for an eternity.
Na Baba, tunajua siku moja kwamba hakutakuwa na umbali, kwamba tutakuwa pamoja milele yote.
We're not going to be clouds. We're going to be sons and daughters of God, Lord.
Hatutakuwa mawingu, tutakuwa wana na binti za Mungu Bwana.
And you sent your prophet over beyond the curtain of time to come down and tell us, Lord Jesus, how great thou art, Lord.
Nawe ulimtuma nabii wako ng'ambo ya pazia la wakati ashuke na kutuambia Bwana Yesu jinsi wewe ulivyo mkuu Bwana.
We love you and thank you, Lord.
Tunakupenda nasi tunakushukuru Bwana.
You're welcome here, Lord.
Umekaribishwa hapa Bwana.
You're welcome in our midst, Lord.
Karibu miongoni mwetu Bwana.
Come and be with us now.
Njoo uwe nasi sasa, kwa maana tunaomba yote katika jina hilo, jina la ajabu, kwamba kila kitu kiitwe jina hilo mbinguni na duniani, jina hilo la ajabu la Yesu.
For we ask it all in the name, that wonderful name, that everything is named that name on heaven or earth, that wonderful name of Jesus. Amen.
Amina.
Reach out and touch the Lord as he goes.
Nyosha mkono na umguse Bwana wakati anapopita.
You will find he's not too busy to hear heart cry.
Utaona yeye ana shughuli nyingi, asisikie kilio cha moyo wako.
He
Anapita wakati huu
by this moment your needs
kupa mahitaji yako. Nyosha mkono na umguse Bwana wakati anapopita.
reach out and touch the Lord as he. Praise the name of the Lord. You may be seated.
Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaweza kuketi.
We have a baby dedication tonight.
Tuna kuwekwa wakfu kwa mtoto usiku wa leo.
We have some visitors from out of town that brought their baby in to be dedicated.
Tuna mmoja, tuna baadhi ya wageni kutoka nje ya mji ambao walimleta mtoto wao ili kuwekwa wakfu.
Are they here tonight? Would you like to come forward?
Je, wako hapa usiku wa leo?
Let's sing our little dedicational song.
Je, ungependa kujitokeza? Hebu tuimbe wimbo mdogo wa kuwekwa wakfu.
Bring them in.
Waleteni, waleteni kutoka katika maeneo ya dhambi. Waleteni, waleteni, waleteni watoto wadogo kwa Yesu.
Isabella Cordova.
Oh, ndio.
Isabella?
Yes.
Well, Isabella, come to me.
Isabella? Oh, Isabella Kamto?
Oh, yeah.
Oh, ndio.
Oh. See, honey, I got the touch.
Ninafanya vizuri zaidi kuliko nilivyofanya wiki iliyopita, sivyo?
I'm doing better than I did last week, right? Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe. Hebu tuinamishe vichwa vyetu.
Let us bow our heads. Gracious Heavenly Father, what a privilege, what an honor it is to me to hold this little love gift, little Isabella, Lord.
Baba wa mbinguni mwenye neema, ni majaliwa jinsi gani, ni heshima iliyoje kwangu kushika zawadi hii ndogo ya upendo maskini Isabella Bwana.
Father, that you've brought into this home, Lord, that you've given to this couple, Lord Jesus.
Baba, ambayo umeleta katika nyumba hii Bwana, ambayo umewapa wanandoa hawa Bwana Yesu. Na Bwana, kwa heshima ya neno lako ambalo wamelileta hapa Bwana, katika mikono hii isiyostahili inayokuwakilisha wewe hapa usiku wa leo Bwana.
And Lord, in honor of your word that they brought her here, Lord, into these unworthy hands that represent you here tonight, Lord.
Father, to dedicate her back to you, that you would be with her, Lord Jesus, all her life, that you would watch her, Lord, that you would protect her, Lord.
Baba, kumweka wakfu, kumrudisha kwako Bwana, ili uweze kuwa naye Bwana Yesu maisha yake yote, ili umwangalie Bwana, ili upate kumlinda Bwana, na uweke mkono wako juu yake Bwana Yesu, ili Baba, nyumba hii iwe daima mahali ambapo unakaribishwa daima Bwana, na wamlee mtoto huyu Bwana akupende wewe na kukutumikia na kuliweka neno la kwanza daima Bwana.
May you keep your hand upon her, Lord Jesus. That, Father, may this home always be a place where you're always welcome, Lord. May they raise this child up, Lord, to love you and to serve you and put the word first always, Lord. Father, may you bless her, Lord, and be with her.
Baba, na umbariki Bwana na uwe pamoja naye muda ukienda na kuwe na kesho, neno hili na liwake ndani ya moyo wake Bwana Yesu.
If time goes on and there is a tomorrow, may this word burn within her heart, Lord Jesus. May she give her life to you in a service to you, Lord.
Jalia ayatoe maisha yake kwako katika utumishi Bwana,
That other children would look up to her, Lord, know that it's a royal seed of Abraham.
ili hao watoto wengine wapate kumtazama Bwana na kujua ya kwamba yeye ni mzao wa kifalme wa Ibrahimu.
Grant it, Lord Jesus.
Tujalie Bwana Yesu.
Now we take her and we place her into your capable hands.
Sasa tunamchukua na kumweka kwenye mikono yako yenye uwezo.
We ask it all in the lovely name of our Lord and Savior, Jesus Christ.
Tunaomba yote katika jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amina. Waleteni, waleteni, waleteni kutoka katika maeneo ya dhambi. Waleteni, waleteni, waleteni watoto wadogo kwa Yesu. Amina.